Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambacho Groupe Evangelique Alleluia imekiandaa kwa ajili ya kusindikiza nyimbo ambamo mnapatikana Injili, mafundisho, basi na sifa. Na ndio maana tunapenda kuwa tunasindikiza na shuhuda, maana Mungu alisema kwamba ni moja kati ya sifa za kumgundua mtu asiyempenda Mungu. Pale mnapomwona mtu anakasirika makuu ya Mungu yanaposhuhudiwa, ni moja kati ya vigezo vya kumtambua. Lakini walio upande wa Mungu basi huwa wanamuinulia sifa, wanatangaza makuu yake, wanatangaza miujiza aliyoifanya. Naenda kukupa ushuhuda huu ambao binafsi uliniganga, na mimi naamini kwamba utakuganga kama ulivyoganga watu wa Groupe Alleluia. Kuna kitu kimejiri kwenye mji mmoja. Yawezekana uliweza kusikia ushuhuda huu, lakini basi itakuwa kwa mara nyingine usikie. Ila kwa wale ambao walikuwa hawajausikia, naamini utakuwa umelala na tiba. Yule ambaye ameamka ataamka na tiba. Mambo yalikuweje? Siku moja hapa chini ya jua tunakoishi, dokta mmoja, dokta bingwa, specialist, expert, ndio tunamuita dokta bingwa. Dokta huyu alikuwa anaaminika na yeye ndio alikuwa tegemezi, mtu ambaye ametegemewa kwamba hospital fulani kama yuko dokta ni dokta fulani, wengine wote wasaidizi wake. Likishindikana kwa huyu, labda Mungu aingilie kati. Sa dokta katika taaluma yake, siku moja wakampokea mtoto mmoja, anakuja yupo vibaya kabisa, wanaingia na mama yake. Mama anakuja na mtoto hospitali, wakamlaza. Baada ya kumlaza, walimtibu hapa, sijui kama siku moja mbili tatu, alikuwa ameshakaa siku moja mbili tatu hospitali, sijui, sikumbuki vizuri kama zilikuwa siku ngapi zile, lakini ambacho naweza kukuambia ni kwamba dokta huyu alifanya siku moja anatoka, dokta anatoka anaenda nyumbani. Wakati dokta alitoka na kwenda nyumbani, basi dokta huyu akafika nyumbani, huyu mama huku nyuma na mtoto, mtoto akalemewa, akalemewa, akalemewa. Basi alivyolemewa, dokta yuko zake nyumbani, huku wanakoendelea watu wa hospitali, dokta akafanyeje sasa? Dokta hana taarifa ya kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Dokta yeye alikuwa hana taarifa, na kama dokta alikuwa hana taarifa, basi mama akaanza kuhahaha. Katika kuhahaha kwake akaona hawa waliobaki hapa hospitali ni kama vile msaada wao umefika mwisho. Akawahimiza hawa watu kwamba naomba mumpigie dokta bingwa, angilikuja kwa haraka, mwanangu hayupo tena vizuri, hali anawapumulia alivyo sasa hivi ni kama sivyo. Basi dokta akafanyeje? Dokta msaidizi akampigia dokta bingwa. Kwa dokta I say, yule mtoto wa yule mama aliyeingia siku fulani hatupo pazuri naye sasa hivi. Dokta akasema ndiyo, asante, nitakuja. Basi Dokta akakamata akasema kwamba nakuja, lakini akuja kwa muda ule. Dokta akuja kwa muda ule. Basi huko hospital mama akaanza kuongea yaliyo yake. Dokta gani huyu? Dokta gani huyu? Dokta gani huyu? Dokta gani huyu? Wale watu wa awali jamani, walikuwa vizuri, watu walikuwa wamesoma, watu walikuwa na wamefunzwa maadili, walikuwa na huruma na watu, lakini siku hizi jamani, hamna elimu, imeisha. Hivi kama angelikuwa ni mwanae ingilikuweje? Mwanae kweli angemvumilia hivi? Lakini hawana uchungu na watu hawa. Madokta gani hawa? Alafu mnamuita dokta bingwa, mnamuita tegemezi. Sasa ninyi jamani mna... Basi mama akaongea we, hemu fikiria, ongea ya mama, hata na wewe labda ungepitiliza hata kumzidi mama. Unajua watu wanapokuwa, wazazi wanapokuwa kwenye dakika za mwisho za mtoto kukata roho, netiweki huwa imeruka, sometimes wanashindwa hata kucontrol maneno mengine. Mama akaongea ya kwake wapi? Basi walitazamia kwamba dokta aliposema asante nitakuja, walifikiri ndani ya dakika kama nini 10, 15, 20, mwisho kama 30, ana Land Cruiser, ana bonge la gari nzuri, atakuwa amefika. Lakini dokta asifiki. Basi mama akaendelea kuhuzunika, akasema tu kwamba naamini atakapokuja dokta mwanangu atakuwa ameshafariki. Basi punde si punde dokta akaingia, dokta bingwa. Fikiria wewe kama mzazi ndo unamwona dokta anakuja, sababu unajua zile dakika za mwisho za mtu akitaka kutoweka, zile dakika za mwisho mtu akitaka kutoweka, yaani hali huwa inatoka kwenye hatua moja na kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, hatua moja kwenda nyingine, na sio kwa kwenda mbele, bali kwa kurudi nyuma. Mama akasema basi hamna vingine hapa, ni Mungu tu. Dokta alipofika, mama akamparamia dokta. Mama akamparamia dokta, akampa maneno yake, akamshushia, ulisomea wapi wewe, elimu gani uli twende tu haraka haraka, fikiria maneno ambayo yangelitoka kwa mama huyo haraka haraka. Mpaka wengine wanaongezaga pale kwamba sijui hata hiyo digrii yako hiyo kama walikutumikia mtihani, sijui kama ulifaulu kweli au kama ulikinunua barabarani hicho kidigrii chako hicho. Mama akaongea we, akamaliza. Dokta wala kujibu hakujibu. Dokta akaingia theater, akaingia ndani mle, kafanya utaalamu wake kama anavyoitwa dokta bingwa, akafanya kwake, kamwangalizia mtoto pale kwa muda fulani hivi aliokadiria, akaona hapa tayari afadhali, akaacha na waagiza wasaidizi wake kwamba basi kukitokea hiki na mnaweka na hili na hii kamba mnafanya hivi, na haya maji mnafanya hivi, na hii damu na hii huu mpira mnauendesha hivi, haya basi atakapokoa mara ya pili hivi, basi mpeni chakula. Akatoa maelezo aliyoyatoa, sio kwamba ndo haya. Dokta wakati anataka kutoka mlangoni ndo akamwambia yule mama kwamba waliponipigia simu nilikuwa ndo nipo njiani tunaelekea kwenda kumzika mwanangu alifariki. Sasa mwanangu alifariki, vile walipiga simu tuko njiani kuelekea wapi? Malaloni. Sasa nikaona ngoja tufike baada ya kuzika hivi ndo tulikuwa tunarudi kutoka malaloni, nimewaacha msafara, nimeuacha wameelekea kwangu, mimi nikakata njia nikaja huku nije nilitibu hili. Du! Mama aliposikia akasema yamenikuta, nimeshatapika mengi jamani, jamani, hiki kinywa na chenyewe isema sema haraka haraka, ehe, karabai karabai karabai.
Mama akasema, dokta, hatujawahi kuona dokta kama wewe. Kweli uko dokta bingwa, umesomea, wewe umepewa deontology ipo kichwani mwako, dokta umenifariji. Kumbe yaani mama akaangalia kwamba kwanza ingilikuwa mimi dokta, tusidanganyane tu, nisingilikuja huku hospital. Hayo yote mama aliyapitia moyoni mwake, akaangalia asema kama ingilikuwa mimi nisingilikuja. Kwa hiyo jamani, ushuhuda huu mimi ulinigusa, nikasema kumbe Mungu ana viumbe vya kujivunia, watu wenye huruma. Huo ndio huruma Mungu aliweka ndani, kwamba licha ya tatizo naweza bado kumsaidia yule ambaye bado angali hai. Na wewe mama, tuliza mdomo. Baba tuliza, kaka tuliza mdomo. Kabla hujamsikia mtu sababu yake, tuliza mdomo. Utamsikia kwanza, ndo mengine baadaye. Angalia, Mungu alijichukulia sifa. Mungu amefurahi, ndio viumbe anavyotaka waishi duniani hivyo, moyo wa huruma. Mungu atubariki. Ni shuhuda kutoka Groupe Evangelique Alleluia.